Jifunze kukubali yalopita, kisichoridhiki akili kitambua, jaribu kutazama kesho ya yo. Asira asara, jaribu kusamehe moyo hata mara moja, nazidiwa na maumivu yo yo.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Na bila shaka ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba uwili wa afya ujambo. Na leo tumeona ni vema tukuletee historia fupi ya dada huyu ambaye anaye trend mitandao ya kijamii aitwaye kwa jina la Julienne Choma maarufu Julie. Dada Julie ni dada ambaye anafanya vizuri sana kwenye sanaa yake ya uimbaji, lakini pia kwenye sanaa yake ya utangazaji. Bila shaka nimeona ni vema niweze kukuletea historia yake fupi hii ambayo inaendelea kabisa kugusa maelfu ya watu. Dada Julie mpaka kufikia kwenye utangazaji ilikuwa ni historia ndefu ambayo alikwenda kabisa kuongea na Upendo TV, akatuambia ya kwamba ni mengi ambayo aliyoyapitia. Bila shaka Julie alikuwa na haya ya kusimulia, naamini kwamba sitakwenda kukuwekea, lakini utakwenda kuona picha fupi tu akiweza kuwa anaongea na Upendo TV. Alikwenda kufunguka mengi zaidi. Bila shaka dada Julie mpaka hapo alikwenda kujitekea umaarufu mkubwa sana, na wengi wakaendelea kumfuatilia kwa sababu alikwenda kuonyesha kipaji chake na mpaka sasa anafanya vizuri sana. Huyo hapo ni Julie bana. Lakini Julie ni dada ambaye ni mwanamitindo mkubwa sana kwa sababu anavaa katika hali zake za kipekee bana, lakini pia anafanya mahojiano kama unavyokwenda kuona, maana baada ya kuona kwamba anafanya vizuri, Upendo TV tulikwenda kumchukua na kuweza kabisa kufanya naye kazi kwa sababu anakwenda kuonyesha kipaji kikubwa kwa kile ambacho anachokuwa tayari kuonyesha wa ulimwengu bana. Kwa hiyo tumeona ni vyema tuweze kumchukua ili kwamba aweze kabisa kuonyesha kipaji chake. Huyo hapo ni Julie Choma. Julie Choma ni dada ambaye anapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, siri ya Cleveland. Ndio huyo hapo Julie Choma bana, ana hali yake ya kipekee. Hapo alikuwa akifanya mahojiano na dada yetu huyo hapo anaitwa Mabrand Julie Choma. Ikumbuko ya kwamba Julie Choma mpaka sasa anafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri, maana wengi wanaendelea kumfuatilia Julie, wakiendelea kumwambia ya kwamba aendelee na kazi hii ya utangazaji, lakini pia kipaji chake cha uimbaji asikiache, aendelee nacho maana atafika mbali. Usi mwingine ni Julie Choma. Ebana he, tumwache Julie aende maana anafanya vizuri. Kwa hiyo support yako ebana inafaa sana kwa kuweza kumuhimiza dada yetu huyu aende maana anafanya vizuri. Usi mwingine ni Julie Choma. Unapomwita Julienne haujakosea, ni majina yake, lakini pia ni mwanamitindo bana. Kwa hiyo unavyokwenda kuona namna gani anavyokuwa akishine shine Julie. Kwa hiyo bila shaka nisikuchoshe sana, ninaamini ya kwamba mengi zaidi yanakuja baadaye. Bila shaka ningelikuomba basi ufuatilie yale ambayo alikuwa akiyafanya bana. Kwa hiyo Julie Choma pia ni mwimbaji bana, kwa hiyo ana kipaji pia cha kuimba. Naamini kwamba nitakuwekea kile ambacho alianza mwanzo mwanzo bana uweze kuona. Kwa hiyo akiwa anapiga gitaa, lakini pia akiwa anajitungia tungia nyimbo zake. Huyo hapo ni Julienne Choma kutoka Cleveland, Ohio, Marekani. Bila shaka dada Julie mpaka sasa anajitekea umaarufu mkubwa na wengi waendelea kumfuatilia kwenye mitandao ya social media ikiwemo Facebook, TikTok na YouTube. Anafanya vizuri sana, si mwingine ni Julie Choma. Bila shaka bana, nitakuomba kabisa uendelee kumsupport dada huyu ili asiendelee basi kubweteka, maana anafanya vizuri. Niite mtangazaji wako Upendo Kiza wa Upendo TV. Naamini kwamba historia fupi ya dada yetu Julienne Choma umekwenda kuipokea kwa mikono miwili. Bila shaka mengine zaidi yanakuja nyuma. E bana, Upendo TV tuchelewe kukupatia yote hayo ili kabisa uendelee kujitekea yale ambayo usiyoyajua kwa yale ambayo yanayokuja, ambapo ni mambo mazuri zaidi. Bila shaka tuende Moja kwa moja viwanjani tuweze kumsikiliza dada yetu Julie Choma akiwa anapiga gitaa, lakini pia akiwa anajiimbia bana. Bila shaka bana anamwimbia nani? Kwa hiyo bila shaka tutakwenda kabisa kufanya mahojiano naye siku moja uweze kujua kile ambacho kilimfanya aweze kufanya hivyo. Hao tu alijitungia mwenyewe, kwa hiyo mengineo zaidi yanakuja baadaye, lakini hayo ndo mafupi kwa ajili ya dada yetu Julienne Choma kutoka Cleveland, Ohio, Marekani. Bila shaka sina la ziada, niseme asante na bye bye.
Jifunze kukubali yalopita, kisichoridhiki akili kitambua, jaribu kutazama kesho ya yo. Asira asara, jaribu kusamehe moyo hata mara moja, nazidiwa na maumivu yo yo. Na kama kusamehe ni jambo rahisi, mbona sijasahau kumbukumbu zote za njia yo, yo. Jifunze kuachilia, kuachilia yote, amani yangu muhimu kwa yo. Jifunze kuachilia, kuachilia yote, amani yangu muhimu kwangu. Niweke huru moyo wangu, we moyo tulia, subira vuta heri. Sawa amekuumiza, isiwe chanzo ulipe kisasi, maana utakachokifanya ndo kitakuwa kibaya.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.